Bila shaka sasa hivi ni muda wa kuelekea mapumziko, lakini mbali na hivyo ni kwamba tayari Simba ameshakaa amepigwa moja, ambao goli hilo limefungwa dakika 30 ya mchezo na imeleta sintofahamu na ndani ya game, ukija kuzingatia kwamba Simba anatawala mpira ama anatawala mchezo pale kwa Mkapa, na ni kauli ambayo tumezoea kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Sasa hii imekaje? Mimi siwezi nikazungumza sana kwa sababu nipo na mchambuzi ambaye anaenda kumuuliza maswali hayo hapa. Na jamani, huyu hapa bwana, anakuaje?
Kama kawaida.
Jina nani?
Mimi ni Elisa Julius.
Elisa Julius. Ni mchambuzi ambaye tumezoea kuona unazungumzia sana masuala ya mpira na kwa weledi mkubwa kabisa bila kuwa na kona kona nyingi, bila kuleta ushabiki kwenye mambo kama hayo. Bwana, game ya Simba dhidi ya Raja Casablanca sasa Simba akiwa ameshapigwa moja, unazungumziaje?
Ni game ngumu. Ni game ngumu kuanzia huko juzi naongea, lakini pia kila mtu najaribu kumuelewesha mshabiki kuwa Raja Casablanca ni timu ya namna gani na pia Simba ina ubora gani na udhaifu gani. Ukiangalia game ilivyokuja ndivyo vile nilivyotarajia. Raja Casablanca walihitaji kuja kuwa pressure sana Simba ili kupata goli la kuongoza, lakini kitu ambacho Simba wenyewe wamefanya makosa kwanza ni eneo la katikati. Sawadogo hana match fitness ile ambayo tunaijua sisi. Mimi binafsi nilikuwa na shauri kila siku baada ya kuona Kanuti hatacheza, nikawa nahitaji sana kumuona mtu kama Inonga anacheza kwenye kiungo, alafu Kennedy Wilson Juma pamoja na Onyango akicheza kama mabeki wa katikati, center back. Lakini ukiangalia ubora wa Raja Casablanca, kwanza wao wenyewe hawatabiriki wanapokwenda ugenini. Kuna muda anaenda na back three, yani mabeki watatu, lakini hawa mabeki watatu mabeki wao pembeni wanacheza kama full backs, kama mawinga lakini na kushuka.
Kama winga wanakuwa wanapanda na kushuka. Yeah.
Lakini wakiwa hawana mpira, ina maana anaenda kuchora duara ama anaenda kuweka shape ya kuwa na mabeki watano.
Okay.
Ukiweka mabeki watano hapo hapo wana viungo wawili. Umeona? Wakiwa na viungo wawili pia na washambuliaji wawili. Na wanapokuwa na mpira watakimbia kwenye flanks. Wakimbia kwenye flanks, washambuliaji wao wawili wana kazi moja. Kwanza wa kwanza yeye anachokifanya, anakimbia, anafanya movement kwenye mikimbio ya mbele ya mabeki, alafu muda huo kuna mtu ambaye anakimbia nyuma ya mabeki, alafu kiungo ambaye anahitajika kucheza nane ama namba 6, yeye anachokifanya anakuja kukimbia eneo la katikati. Huyu pembeni ambaye ni fullbacks anachokifanya yeye anapiga V-pass, hapigi cross. Mabeki wote watahadaika na mikimbio ya huyu mtu wa kwanza na mtu wa pili. Kuna mtu ambaye anakuja kama second choice ya mtu anaenda kupiga, na mpaka dakika hii kipindi cha kwanza wamepiga mipira kama minne ya V-pass, ambapo unaona kabisa kuanzia kila siku tunaongea kuwa hawa ni wazuri sana kwenye V-pass, wanahitajika kuwa hapo. Sasa kitu ambacho kina cost Simba hasa kwa upande wa mtu kama Sawadogo. Sawadogo hana match fitness. Ina maana wakati wa huyu kiungo anakimbia, yeye hana ule ushapu wa kwenda kuzuia kufanya marking kwa huyu kiungo. Na ndio maana unakuta anaenda na uwezo wa kupiga, na hata goli lilivyopatikana ni mtu watu wamefanya movement za kuwadanganya watu, afu akatokea mtu mwingine kutoka nyuma akawekewa akashuti akafunga. Kwa sababu mmoja, kwenye eneo la katikati hakuna mtu ambaye atafanya speed up kwenda kupiga hata contact ya kufanya foul ambayo ni tactical foul ambayo hata kocha anaweza kuambia pale ufanye foul ili tusiwe na madhara. Lakini ukiangalia kwa upande huo, mimi binafsi naamini Raja hapo kwenye ubora mkubwa sana, ila ili Simba ashinde ni lazima akubali kwanza kuwa anacheza na timu ngumu na timu bora. Sasa wachezaji wenyewe waanze kujitolea mara mbili ya wanavyokimbia Raja Casablanca. Endapo Saido kakimbia mara mbili zaidi ya beki wa Raja Casablanca, unaweza kuwini. Lakini kingine ni kutengeneza nafasi. Mpaka kipindi hiki hatujamuona Chama, hatujamuona Saido, hatujamuona mtu kama Pape Ousmane Sakho wakiwa wanatengeneza nafasi. Ina maana tutakuja tutaanza kumlaumu John Bocco. Utamlaumu John Bocco na kitu gani? Hajatengenezwa nafasi. Sasa ni wao Simba wenyewe wanahitajika kwanza watibu eneo la katikati, hasa kwenye kiungo wa chini kwa upande wa Sawadogo. Pale kuna Jonas Mkude. Anaweza kuingia Jonas Mkude, lakini pia Jonas Mkude ni lini amecheza? Hana match fitness. Sasa ni lazima utahitajika mtu ambaye ana match fitness. Mchukue Kennedy Wilson ambaye ana uwezo wa kupiga mipira ya juu, mchukue Wawa Onyango ambaye ana uwezo wa kupiga mipira ya chini, waweke kama center back, afu mweke mtu kama Inonga, mweke eneo la katikati. Ukimweka eneo la katikati Inonga kuna ushapu atakuwa nao, kwa sababu yeye kazi yake kwanza ni kulinda. Lakini sasa muda huo wakati analinda, kuna mtu ambaye ni Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin atakuwa anafanya movement ya kwenda kwenye box na kurudi na kuichezesha timu. Hapo ndo unaweza ukaona kitu gani ambacho atakifanya. Na ukimweka hapo, kuna muda Simba nayo itaondoka kwenye mfumo wa kuwa na wa kucheza na viungo wawili, wataenda atacheza na back three. Ina maana Inonga, Onyango pamoja na Kennedy, huku fullback za Simba zikiwa zinapanda. Wakati wanapanda, huyu mmoja atakuwa anafanya Backup kwa sehemu ambayo itapigwa transition ya pasi kwenda kwa mtu mwingine, huyo Inonga ana uwezo wa kwenda akablock hizo pasi. Sasa ni kocha Simba kuona kitu kama hiko na kwenda kukiingiza kwenye uwanja na at least wakapata matokeo.
Sawa, mbali na hiko ambacho umekizungumza kitaalamu zaidi, ni na kitu kimoja nimekiona kwamba licha ya kwamba Simba amedhamiria kushinda hii game hapa nyumbani, lakini bado wana changamoto kubwa ya kwamba zile sababu ambazo zipo nje sioni kama ni tiba sahihi ya kuweza kwenda kubadilisha mchezo kwa siku ya leo.
Hapo ndo tunakuja sasa kwenye kikosi kipana. Pale tunapoambiwa timu zina vikosi vipana, hapa ndo tunapohitajika kuzungumza. Kwa sababu ukizungumzia labda anatoka Sakho, nani anaingia? Anatoka at least John Bocco, yupo Beleke, yupo Moses Phiri. Yeyote anaweza kuingia na akafanya kitu kizuri. Lakini ukiangalia kwa wachezaji wengine bado unaona uwezo ni ule ule, uwezo bado hao walioanza wana ubora mkubwa kuliko waliokuwa benchi. Sasa ni muda mwafaka kwa upande wa kocha wa Simba kwenda kuangalia nini anachokihitaji na ni kitu gani ambacho ana uwezo kukifanya zaidi ili Simba ipate matokeo kwenye mechi hii.
Sakho msimu uliopita amefanikiwa kuchukua goli bora la msimu, lakini mbali na hivyo pia tumeweza kuona kitu kimoja ambacho kimekuwa ni cha tofauti kwa siku ya leo. Mbali na muonekano ambao ameweza kufanya ama kubadilisha Sakho kwenye hali halisi ya uchezaji wake, bado kuna yani muonekano wake ule, bado kuna adha kubwa ambayo ipo pale kwamba leo Sakho amekuwa ni kama anaokota sana nyasi. Cha kwanza, lakini pia cha pili, mtu mwingine ambaye nimemuona pia kama game imemkataa hivi ni Saido Ntibazonkiza. Sasa kwa upande wake imekaaje hiyo? Lakini pia Chama nimeona kama anakuwa na delay nyingi, kitu ambacho kinafanya pale mbele yani badala ya kumalizia mipira kupeleka kwa Bocco aweze kumaliza game, inakuwa sasa ni kama Bocco anapewa mtihani wa kwanza kujitafutia yeye mwenyewe binafsi. Wewe unazungumziaje hili?
Kwanza result ya vitu kama hivyo, kuanza kupotea kwa Chama, kupotea kwa Saido na kupotea kwa Sakho, kwanza inaanzia nyuma. Nani anakufanyia backup? Hapo ndo pa kwanza. Ina maana Simba mipira mingi inapotea katikati kwa Sawadogo pamoja na Mzamiru Yassin. Sasa wakati mnapoteza mipira, akili ya Sakho, akili ya Saido, akili ya Chama hawazi kwanza kwenda kushambulia. Wanawaza kuja kuchukua mipira chini na kwenda kuipeleka juu. Endapo Mzamiru Yassin akafanya kazi yake sahihi ya kupeleka mipira mbele, kuwapa hawa wachezaji mipira sahihi, wana uwezo wa kufanya kitu kizuri. Lakini mipira ambao wanapewa hawa watu kutoka chini bado haipo kwenye ubora huu ambao sisi tunategemea iwe hivi. Lakini ukimzungumzia Sakho, performance yake inafikirisha kidogo. Sakho ni mchezaji ambaye performance yake haieleweki. Leo atakupa kitu kizuri, kesho atakupa kitu kizuri. Bado ni mchezaji ambaye una uwezo wa kusema ni 50 kwa 50. Anaweza kaondoka kipindi cha kwanza hajakupa kitu kizuri, kipindi cha pili akaja akakupa kitu kizuri. Bado ni mtu ambaye hategemeki. Lakini kwa upande wa Saido ni mchezaji mzoefu, kashacheza Ulaya mpaka dakika hii anacheza Simba, unaona kabisa ni mzoefu. Sasa ana uwezo wa kuja kuchukua kuibeba timu yeye kama yeye. Lakini kikubwa eneo la chini lianze kufanyiwa marekebisho. Likishafanyiwa marekebisho hili, ni lazima mimi naamini wana uwezo wa kuja kufanya vizuri. Lakini ubora wa Raja Casablanca ndio changamoto pia. Unaona kabisa Simba hawa wachezaji wa Raja Casablanca kuanzia ma fullbacks wake mpaka mabeki wa katikati wana uwezo wa kumchukua mchezaji mmoja wa Simba mpaka wawili. Wana uwezo wa kuwatoka na akapiga pasi. Wana uwezo, wana maamuzi sahihi. Na siku zote tunazungumza kwenye mpira, kuna vitu vitatu vya msingi kwenye mpira. Kwanza, piga pasi sahihi, kimbia zaidi uwanjani kwa usahihi, na kila sekunde ambayo wewe unaamini kwa huu mpira ninao, ufanyie maamuzi sahihi. Na ndio kitu ambacho Raja Casablanca wanakifanya. Hawakai na mpira sehemu ambayo hawataki, mchezaji hataki kukaa na mpira. Mwenzie anapofungua anapiga pasi kwa sekunde moja. Sasa unaona kabisa majority ya wachezaji wa Raja Casablanca na majority ya wachezaji wa Simba, bado majority ya wachezaji wa Casablanca ni wakubwa zaidi kuliko wa Simba. Na ndio maana unaona kuna maamuzi mengine wanayoyafanya yanakuwa ni maamuzi yao, wanaamini kabisa haya yanatokea kwenye viwanja vya mazoezi, tofauti na upande wa pili. Sasa mimi binafsi naamini kama Simba atafanyia marekebisho yote, ni kuangalia, ni kwenda kwanza kuunyonya ubora wa Raja Casablanca, wakubali Raja Casablanca wacheze kama wao Simba anavyohitaji.
Sawa, nimeliona hilo umelizungumzia kitaalamu zaidi, lakini kuna lingine la mwisho pale ambapo nataka nikupatie nafasi ya kuweza kumaliza. Nimeona kama kocha ameweza kuwapa wachezaji wake, kocha wa Simba kuwapa wachezaji wake mbinu wa kuweza kumark wale key players wa Raja Casablanca, kitu ambacho watu na mark wale key players wa Raja Casablanca imekuwa inaleta gap kwa baadhi ya wachezaji wa Raja Casablanca kubaki wakiwa loose, huku Simba wakiwa wanapeleka idadi kubwa ya wachezaji kwenda kukaba wale key players, kitu ambacho kinawafanya hawa loose players kuweza kupata nafasi ya kuchezea mpira kwa uweledi zaidi na kuweza kufanya mashambulizi ya kushtukiza na kuweza kuleta athari katika lango la Simba. Hii imekaaje?
Kwanza hapa mimi binafsi nina mashaka kama kocha Simba aliyofanyia analysis ya wachezaji wa Raja Casablanca.
Ama aliwaona vipi? Kwa sababu unapomtuma mtu akamaki mchezaji pale, umesha lost timu yako, kwa sababu huyu atakuwa na mchezaji huyu, hawa wachezaji 10 wengine watafanya nini? Lakini tunakuja ubora wa mchezaji huyu ambaye anaenda kumaki unakuwa vipi? Ubora wa mchezaji wa Raja Casablanca mmoja mmoja unakuwa ni mbora mkubwa zaidi kuliko wachezaji wa Simba, na ndio maana kwenye 1v1 wanashinda. Kuna muda inatokea 1v1, kuna muda inatokea 1v2, unaona kabisa kuna muda wao wenyewe wanatengeneza mazingira. Ila ni kwa sababu gani? Simba amechukua majukumu, kila mtu anahitaji kumkaba mchezaji wake yeye binafsi kuliko kucheza kitimu. Simba sasa hivi wanahitajika kucheza kitimu na wajitume zaidi. Mimi binafsi naamini wakijituma zaidi wanaweza kuibuka na ushindi, lakini matokeo yote ambayo yatapatikana, Raja Casablanca itakuwa ni timu kubwa sana kuliko Simba.
Sawa, nakupatia nafasi ya kuweza kumaliza. Unaombeaje shabiki ambaye sasa hivi anakutazama kwa ajili ama juu ya game ambayo inaenda kuendelea ama inaendelea sasa hivi pale kwa Mkapa?
Kwanza mimi ninachowaambia mashabiki wapende timu zao, lakini kuna muda wajue kutofautisha. Kuna kwenye mpira kuna records, kuna ubora, lakini pia kuna performance ya mchezaji. Unapokuwa na records ndio ile tunasema kwa Mkapa hatoki mtu. Lakini unaposema ubora ndio tunatakiwa tulinganishe. Je, ubora huu ambao Simba anao ndio ule ubora ambao tulikuwa tunazungumzia Simba kwa Mkapa hatoki mtu? Ama performance ya wachezaji ambao Simba anao ndio ule mwendelezo wa kila siku? Hapo wakishajua kuvitofautisha vitu kama hivi, hakutakuwa na maneno mengi sana mtaani. Lakini kwa hivi sasa mashabiki wetu wanachukua maneno sana ya wasemaji wao. Ni kweli wasemaji wanawakilisha taasisi zao, lakini na sisi wachambuzi tunauchambua mpira kwa kile kitu ambacho tunakijua. Sasa mimi binafsi naamini mashabiki wao wasikatie tamaa timu. Mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kufungwa, lakini pia kuna sare. Lakini siku zote anaoshinda ni yule aliyejiandaa vizuri. Kama Simba wamejiandaa vizuri, basi wanaweza wakaja wakapiga wakafunga magoli mawili na ikawa 2-1.
Sawa bwana, shukrani sana Elisa, na mimi nikupongeze kwa uchambuzi mzuri, lakini kikubwa zaidi ni kwamba bwana anasema class is permanent but form is temporary, ndiko ambacho tunakizungumza hapa. Kwa hiyo ile rekodi ambayo Simba nayo kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, basi ikafanyike hivyo na Simba aweze kurudisha lile goli na kuweza goli lingine ili kuweza kutoka na matatu muhimu pale kwa Mkapa na kuweza kusonga mbele katika hatua inayofuata ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mimi niseme kwamba sina la ziada zaidi kuambia, nikushukuru sana kwa wewe ambaye umeendelea kubaki hapo kuanza kutazama, kufuatilia Mtanange mwanzo mpaka mwisho, na hii ni nafasi ya pekee ambayo unaipata ya kuweza kusogezewa kila kitu mpaka pale game itakapoisha na michezo mingine ambayo inafuata. Asante sana Elisa, lakini kila la heri katika majukumu mengine.
Asante sana.
Shukrani sana.